Wanaonisapoti kuna Manyanya, ndio Manyanya Ali huyu katika tamthilia Dunia, ndio ananisapoti vingi tu, ananiambia dogo una kipaji, dogo endelea, jikaze, utafika mbali.
Yeah. Okay. Okay. Yeah. Yeah.
Yaani nikisema niimbe Mungu anaweza shuka tu, yaani bora tu tuachane kwenye kile kipande.
Yeah. Ah, Masudi.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yeyo, mambo ni aje guy? Ni Kenny the Don Chemist, akili nyingi ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Ya. Leo ni kwa mara ya kwanza kwenye screen ya Benety Media nimeweza kuletea Mr. Masudi. Ni mmojawapo wa madogo ambao anapambania sana sanaa ya hapa nyumbani kwetu. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like una comment, utakuwa umekili sana. Ni aje kaka?
Fresh.
Mzima?
Ndio.
Vipi harakati?
Salama tu.
Okay.
Ndio.
Naona umepoa mzee wangu.
Hamna, ipo fresh.
Au sio?
Ndio.
Na kabla yote una kipi cha kuambia mashabiki zako?
Ah, nawapenda tu sana.
Okay.
Ya.
Okay, labda tuende direct kwenye kazi. Kazi zinaendeleaje kwanza kwa upande wako?
Kazi ipo poa tu.
Yeah. Okay.
Tia fresh sana.
Yeah.
Ndio.
Na labda tungependa kujua Masudi, ulianzaga mwaka gani kazi ya uigizaji?
Kazi hiyo nimeanza tangu 2023. Ndio.
2023.
Ndio.
Okay. Na movie yako ya kwanza we kushuti ni movie gani hiyo?
Movie ya kwanza.
Yeah.
Movie yangu ya kwanza ilikuwa Mwanamke Mnoko.
Mwanamke Mnoko. Okay.
Na ya pili ilikuwa Masudi Jinangu.
Okay.
Na ya tatu nikapiga sasa Fitina.
Mhm. Okay.
Katoka kwenye Fitina nikaingia Chozi la Mnyonge.
Okay.
Chozi la Mnyonge nikaingia Dark Legacy.
Okay.
Kutoka Dark Legacy nikaingia kwenye Pepo.
Pepo.
Ndio.
Okay. Yaani Pepo ndo bado umeishia hapo kwenye Pepo.
Ndio, na bado tunaandaa ingine movie.
Okay.
Ndio.
Ya, twende direct kwenye hapo Mwanamke Mnoko, si ndio? Ndio ulisema ndo movie yako ya kwanza, sio? Ya, kwenye movie ya Mwanamke Mnoko ulicheza kama nani?
Kwenye hiyo movie nimecheza kama mtoto mtukutu.
Yeah.
Ndio.
Na labda tungependa mashabiki wa Benety Media au watazamaji wa Benety Media waweze kujua kidogo tu historia yako ya sanaa.
Historia yangu mimi, hiyo kazi nimeanza tangu nikingaliki mtoto, yani mtoto sana.
Yeah. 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 Huh?
Na nimepiga kazi sana, yani nimetumika kwenye hiyo kazi, nimeanza kwenye kikundi kimoja mpaka kwenye kikundi kingine.
Yeah.
Ila naomba tu Mungu aliweze kunibariki niweze kupita kwenye njia tu.
Yeah. Okay.
Ndio.
Na tungependa kujua kikundi kipi ambacho ulianza na kikundi kipi ambacho wewe uliishia.
Kikundi kile nimeanza katika Aristotle wa Banzele.
Yeah. Yeah.
Nikatoka nikaingia sasa kwenye Isha Filamu.
Okay.
Ndio.
Na labda tungependa tujue Aristotle wa Banzele ndio kundi ambao lilianza kuchukua wewe, si ndio? Na Aristotle wa Banzele alianzaje kujua kuwa wewe ni mwigizaji?
Yeye ni mjomba wangu, tani ndugu yetu.
Okay. Okay.
Alikuwa kuja pale anamchukua mama yangu, mama yangu anamwambia tajaribu.
Okay.
Ila na kweli mamangu naye ana kipaji.
Yeah.
Akaona tupige naye. Mimi na nikaona acha niingie nijaribu jaribu. Na nikakuja kutiki.
Okay.
Nikaona kipaji kiko sawa.
Nice.
Ndio.
Vipi lakini unasoma?
Nasoma.
Una umri wa miaka mingapi Masudi?
Mimi na miaka 12.
12 au sio? Na ni kipi ambacho uligundua kwenye sanaa?
Nilichogundua katika sanaa, sanaa kwanza inaelimisha, tena inafundisha sana tu.
Yeah. Okay.
Na sanaa ni kitu muhimu.
Yeah.
Ni kitu muhimu sana tu.
Naam.
Ndio.
Na toka Masudi wewe uwe uje kuwa mwana sanaa, sawa? Ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia sanaa?
Nilichojifunza, nimejifunza sio eti nikuwe mtoto mkatazi wala mtukutu, hata kama ninacheza movie za utukutu, ila sipendi kuwa mtukutu.
Yeah. Yeah.
Na napenda niwe na hali, mtu akinituma na lazima niende.
Okay.
Ndio.
Yeah. Masudi, hivi ushagawahi kutengeneza script mwenyewe ya movie?
Script nilitengenezaga ila nikaona niachane navyo tu.
Yeah. Okay.
Ndio. Kwa juu kuna mtu alitaka kutushuti akazingua.
Mhm. Yeah.
Ndio.
Ila unapopewa script utaigiza hivi unakuwa unazingatia hivyo hivyo ulivyoambiwa, au sio?
Ndio.
Okay. Na unapokuwa kwenye location ni kitu gani ambacho labda huwaga unazingatia zaidi sana?
Ninachozingatia script yangu niliyopewa, na chengine nazingatia nikiambiwa kaa serious na kaa serious, cheka na cheka, lia na lia, ndo ninavyozingatia tu.
Yeah. Okay. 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 Yeah.
Ila nikiambiwa cheka wewe unanuna, sipendagi tu.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Na una kipi labda cha kuwashauri waigizaji wenzio?
Naomba Mungu tu awabariki. Ila na chengine wasikuwe na hali mbaya, unaweza kuja kuta kuna wengine wanaigiza movie yeye ni mpole, ila ukija kuta nyumbani kwao yeye ndio mtukutu hatari, wanamtuma anakataa, wakimwambia hiki anakataa. Ila naambia tu waanze kusikiliza na elimu kuwa haifundishi eti ukuwe mtukutu, inafundisha uwe na elimu. Ndio.
Okay.
Yes.
Naam, tugusie direct kwenye kundi la Aristote wa Banzele, sawa? Ulisema ndo kundi ambalo lilikujenga wewe kisanaa, sio? Yeah, tungependa tujue historia kidogo mpaka uje kufika kuja kuigiza movie zaidi ya tatu kwenye kundi la Aristote wa Banzele, mpaka ikatokea wewe uje utoke kwenye kundi la Aristote wa Banzele uende kwenye Isha Film.
Nilianza katika Ariwa Banzele, ila niliona wazazi wangu wamenikatalia niache kwanza kwa ajili bado sijasoma, ndio nilikuwa tangu nikingaliki darasa la kwanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio. Ila nilivyokuwa kuwa Isha Filamu nikaona wana faulu faulu kidogo, nikaona acha nipige nao zoezi. Yeye naye Isha akaona siwezi chukua mtoto huyu bila kuongea na wazazi wake. Akafikia nyumbani kwetu akaongea na mzazi, mzazi akamuelewesha hivi na hivi, wakakubaliana. Na mimi na Isha Filamu akanishauri nisipoenda shuleni ananifukuza pale kwenye kundi lake.
Yeah.
Na nilikuwaga mtukutu hata shuleni kwaga sifiki.
Yeah.
Ila sasa hivi kwa Isha Filamu nafika na nasoma vizuri hadi nimefikia darasa la 4.
Okay.
Ndio.
Yes, hongera sana. Na kipindi upo kwenye kundi la Aristote wa Banzele, sawa? Uliweza kuigiza filamu ngapi?
Kwenye kundi ya Aristotle Banzele nimeshuti movie 3 tu.
Okay.
Ndio.
Ipi na ipi na ipi?
Nimeshuti Masudi, Chozi la Mnyonge, ya sorry.
Okay.
Nimecheza Masudi, Mwanamke Mnoko pamoja na Pepo.
Okay. Pepo.
Ndio.
Naam, labda tugusie direct kwenye movie ya Mwanamke Mnoko. No, tugusie kwenye movie ya Pepo. Sawa? Uliweza kuigiza kama nani kwenye movie ya Pepo?
Humo nimecheza kama mtoto aliyechangia damu ya mwinjilisti pamoja na Pepo.
Yeah.
Ndio.
Okay.
Ila na nimecheza mtukutu sana mwenye hiyo movie.
Yeah.
Maana napenda nioe na nikingaliki mtoto. Shuleni siendi, natamani tu nioe.
Yeah.
Ndio nimecheza humo.
Okay.
Haya.
Na hivyo vyote unavitoaga wapi Masudi, au unaambiwaga eti fanya hivi au vingine tu unajiongeza mwenyewe?
Kuna vingine wakiniambia cheza hivi.
Yeah.
Ila vile vile wameniambia nicheze, nikiona hapa nitaenda vibaya hapa. Na naongezaga vingine vile nitaona hapa nikisema hivi nitaenda sahihi.
Okay.
Ndio.
Naam, ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Bado nipo na Masudi. Bado tunazidi kupiga mastori na Masudi. Mtakwenda kujua mengi kuhusu Masudi. Na Masudi, tofauti na kundi la Aristote na kundi la Isha Film, sawa? Ni msanii yupi mwingine wa movie ambao wewe wago unatamani kufanya naye kazi?
Ni wengi tu.
Kama nani?
Naweza taja ni mmoja ambaye ni Manyanya.
Okay. Okay.
Ndio. Na ukiomba hata nikutajie wengine, naweza tu, yani ni wengi tu.
Okay.
Ndio.
Kwa ni wengi ila kipaumbele kwako wewe ni Manyanya ndio mtu ambaye wago unatamani kufanya naye kazi, au sio?
Ndio.
Naam. Na labda ukipewa nafasi ya kukutana na Manyanya, una kipi cha kumwambia?
Naweza kumwambia shukurani sana. Na kingine, yani Mungu ambariki na niweze kupiga naye movie ambayo watu watakayoweza kuiona tu wanasema hii movie kweli imeenda.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Na asante sana. Na kipindi ukaenda kwenye kundi la Isha Film, sawa? Kwenye kundi la Isha Film uliweza kucheza movie ngapi?
Ni 3.
Tatu.
Ndio.
Ipi na ipi?
Nimecheza Chozi la Mnyonge, Fitina pamoja na Dark Legacy.
Okay. Okay. Dark Legacy.
Ndio.
Twende kwenye Dark Legacy. Ulicheza kama nani?
Nimecheza kama mtoto humo.
Okay.
Ndio.
Sini yako ilikuwaje?
Sini yangu nimecheza tu ni mtoto.
Yaani mtoto mwenyewe tunapenda kuishi kwa baba, ila sisi watoto wawili mama yetu anatung'ang'ania na kaka yetu ambaye ndio Isha mwenyewe director ndio muhuni.
Okay.
Yaani baba hataki kumpatia mtoto mali na bado hajafa, ila mtoto anapewa sumu na mama yake ili aweze kuomba mali kwa mzee mwenyewe bado hajafariki.
Okay.
Ila sisi kwetu imekuwa ni kipingamizi kwetu, hatutaki kabisa.
Naam.
Ndio.
Na mbali na yote hayo, familia yako inachukuliaje safari yako hiyo ya sanaa?
Inachukulia tu ni poa, yani poa tu.
Okay. Naam.
Ila wanachotaka niendelee na sanaa, ila niachane na mambo ya utukutu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kumaanisha wewe ni mtukutu au sio?
Ndio.
Na kwa nini hutaki kuacha utukutu sasa?
Nimeona acha niachane na utukutu.
Yeah.
Ila yani vile umenikuta hapa hivi.
Yeah.
Hapa yani nimetulia. Ila bila hivyo ungenikuta niko mpirani nacheza.
Okay.
Ndio.
Naam. Asante sana. Na tofauti labda na sanaa ya igizo, sawa? Ni kipaji gani kingine ambacho labda wewe Masudi unacho?
Na kipaji cha kuimba na kufundisha kwaya na kuigiza hicho na kudensi pia.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Wewe unaweza kufundisha kwaya?
Ndio.
Kweli?
Ndio. Waji mzee mwenyewe ni mchungaji.
Okay.
Ndio.
Naam. Ulisema eti unafundisha kwaya na hivyo hivyo una kipaji cha kuimba. Sawa, watazamaji wa Benety Media wangependa waone uwezo wako kidogo kwa upande wa kuimba.
Acha ni rap tu.
Okay.
Mimi ni msela, siwezi kwenda jela. Nikienda jela narudi na maela. Asi maela ni majani ya mpera. Mama nomba mia nikalishe familia. Mia haitoshi kwa mchuzi wa bamia. Ba ba bangi tunavuta chini ya ukuta, polisi katukuta nikaruka ukuta. Yes.
Na asante sana. Na vipi kwa upande wa kwaya nao pia?
Nao upande wa kwaya nao najua tu kuimba.
Okay.
Ndio.
Na mashabiki wa Benety Media hivyo hivyo wangependa waone upande wa pili nao pia.
Niimbe hata yani nikisema niimbe Mungu anaweza shuka tu.
Yeah.
Yaani bora tu tuachane kwenye hicho kipande.
Ah, Masudi wanaacha kudanganya mtu wangu.
Niimbe.
Yeah, tuimbie.
Niimbe tu.
Yeah.
Haya. Naimba kipindi kwenye kifo cha Yesu.
Yeah.
Kifo cha Yesu mwana wa Mungu, kifo cha Yesu cha huzunisha, cha sikitisha.
Okay.
Ani akamwaga damu yake kwa ajili yetu wanadamu tuokolewe na dhambi zetu.
Okay.
Mariamu Magdalena na Mariamu mwingine, Mariamu Magdalena na Mariamu mwingine walienda kaburini, walienda kaburini kukuta yupo tena. Acha niishie tu hapo hivyo.
Okay, asante sana. Na huko kwayani ambako unafundisha watu kuimba kwaya au ambao unawafundisha ni watu wazima au ni watoto wadogo?
Hapo kuna watu wazima wapo na kuna watoto nao wapo.
Okay. Kweli?
Ndio.
Okay. Naam. Na kipindi chote hichi ambacho wewe ni mwanasanaa unasimamia engo zote za sanaa, sawa? Ni wakina nani labda ambao waga wanakuunga mkono kwa kukupa support?
Wanaonisupport kuna Manyanya.
Yeah. Okay.
Ndio. Manyanya Ali huyu katika tamthilia Dunia.
Okay.
Ndio, ananisupport vingi tu. Ananiambia dogo una kipaji, dogo endelea, jikaze, utafika mbali.
Yeah. Yeah. Okay. Manyanya huyu huyu ambaye tunamfahamu sisi au kuna mwingine?
Yeye huyo huyo.
Huyu huyu Manyanya Ali. Huwaga unawasiliana naye?
Wasiliana naye.
Yeah.
Ndio, naongeaga naye tu.
Kweli Masudi?
Ndio.
Asante sana. Na tofauti na Manyanya, sawa? Ni wengine watu gani ambao wanakusupport wewe?
Wanaonisupport kuna Ishara, kuna Elosho pamoja na Aristotle Banzela.
Yeah. Okay. Okay. Aristotle Banzele.
Ndio.
Una kipi cha kuambia watu?
Na vingi tu vya kuambia.
Okay.
Mungu aweze aendelee kuwabariki.
Okay.
Yaani aendelee tu kuwabariki.
Naam.
Natamani niwe kama wenyewe tu.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Una kipi cha kuambia mashabiki zako wewe?
Vitu vingi tu.
Naam.
Mungu aweze kuwabariki, na aweze kuniombea Mungu niweze kufika mbali.
Naam.
Na waendelee kufuatilia movie zetu.
Okay.
Ndio.
Na una kipi cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Benety Media?
Na naweza kuambia waweze kushare, kulike, kucomment.
Okay.
Ndio.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Yes. Kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakuwa umetisha sana. Bila kusahau nyuma kamera nipo na Lom Dezome. Sina mengi ya ziada, asanteni sana.